Husda inadhuru sana Max. Husda inadhuru sana. Ndio maana sisi kuna aya katika Qur'ani, wa min sharri hasidin idha hasad, tujikinge na mahasidi pindi anapofanya husda yako. Unaweza ukanunua gari tu mtu akwambia umenunua alifiki wiki hilo shehe. Husda bwana, husda ni shida shehe. Watu hawasomeshani kwa sababu ya husda. Watu wanaanguka na magari kwa sababu ya husda. Kuna kuitibu husda na ni unaitibu husda kwa kimila ambazo zile tiba za mababu walizokuwa wanafanya. Lakini Max, kuna kitu nimekigundua mimi kinaitwa kingamuzi. Kuna watu wengi wanapata taabu sana.
Eh?
Kuna dawa inaitwa kingamuzi na mchanganyiko wa dawa nyingi sana.
Kinamu.
Lakini shida ya dawa hiyo sasa kwamba unalewa sana.
Unalewa
Kwa maana sio kama pombe inapokwenda kuingia ndani kufanya kazi. Yaani ile utakuwa unaitia kidogo katika kikombe cha maji unakoroga alafu unakunywa. Baada ya kunywa dakika 5 utaanza kuharisha au utatapika. Lakini wallahi wa billahi nakwambia hiyo dawa unamuona yule ambaye anayekufanyia uchawi.
Ashe.
Wallahi mimi nakwambia Max. Mi dawa najua, mimi si nimekaa na mababu. Mi dawa najua sana, najua sana dawa, najua sana. Mi najua sana dawa. Max, wewe nyumbani kwako kama wanga wanakusumbua, tiba yake ndogo sana.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri, lakini pia siku ya leo tumepata bahati kufika ofisini kwa Sheikh Shafi, au si bwana? Ni mwalimu huyo bwana, mwalimu wa dawa, ana mambo mengi ukitaka kila kitu kipo kwa Sheikh Shafi. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Asalamu alaykum.
Au salam bwana, mambo vipi?
Safi, kwema?
Karibu sana sana sana.
Niko poa, mambo yanaendaje?
Mimi nashukuru Mungu si jambo.
Na bado unaendeleza na dua.
Dua zipo. Dua ndio unajua Max, watu wachojua kwamba dua ni ibada. Ukifanya dua unapata thawabu.
Oh.
Na dua ndio moyo wa ibada. Na ndio maana hata tukiswali kuna dua ndani yake. Ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyoka. Unasoma dua. Yaani swala yenyewe kwa mujibu wa Kiarabu, ukitafsiri as-swala maana dua. Yaani swala yenyewe maana yake ni dua. Unamuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Na sisi hatujakatazwa kuishi katika maisha mazuri. Sio, unaelewa bwana Max? Muislamu hajakatazwa kuishi maisha mazuri. Na ndio maana ukitaka kuomba dua unasema Rabbana atina fid dunya hasana. Mungu nipe maisha mazuri katika dunia. Lakini Mungu katuwekea mitihani mingi katika dunia. Fitina hizi, kulogana, kuhusudiana, kufanyaje, lakini akatuwekea na tiba yake.
Na tiba yake.
Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu kaleta? Kaleta kuwa ni mtihani kwetu tu, lakini akatuwekea ukifanya fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama leo ugonjwa wa husda ndio kubwa sana Max dunia.
Husda.
Inadhuru sana husda.
Mtu anakufanyia tu husda kwa sababu una kitu.
Husda ni kutaka neema ya mwenzio aliyokuwa nayo imuondoke. Ndio husda.
Oh. Oh.
Yaani unatamani neema aliyokuwa nayo mwenzio iondoke. Yaani hata kama hivi Sheikh Shafi labda anazungumza hivi watu wanamsikiliza, lakini kuna mtu anaingiwa na husda sana.
Unataka awe kama wewe. Hapendi.
Hapendi kwamba, kwa hiyo utakuta anatengeneza mibomu huko, anafanyaje huyu mtu vipi? Adondoke tu, afanyaje, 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 unaona eh? Hivyo hivyo Max na chaneli yako unapita kwa, lakini kuna mtu haitaki hiyo chaneli. Tena huyo mtu wenyewe Max anaipitisha huyu naye huyu hata hujamfanya chochote Max ni ya Mungu. Lakini ana ile husda ile kutaka kwamba uwe uondokewe na hiyo neema. Na hii husda ndio imetufanya kwamba tushuke sana kwenye kiwango cha utajiri, kiwango cha maisha, tunashuka kwa sababu ya husda. Husda inadhuru sana Max. Husda inadhuru sana. Ndio maana sisi kuna aya katika Qur'ani, wa min sharri hasidin idha hasad, tujikinge na mahasidi pindi anapofanya husda yako. Unaweza ukanunua gari tu mtu akwambia umenunua alifiki wiki hilo shehe.
Tayari.
Ishaharibika tayari.
Lakini uende labda ungemsaidia na yeye labda siku akiumwa au mpeleke hospitali.
Na husda na dalili, sio? Nikupe dalili za kumjua mtu anayekuhusudu. Nenda kamtangazie neema yako.
Tufahamishe.
Mwambie bwana nimenunua gari, afu mtazame haraka hapa.
Oh. Ah.
Hapa atakunja.
Hapo juu.
Atakunja haraka sana hivi. Afu akikunja atafunua, Mungu alilinde bwana. Hivi bwana.
Kama amepata mshtuko.
Apata mshtuko ile. Mwangalie tu haraka haraka, afu mnenda wiki ya pili mwambie bwana lile gari langu limepinduka. Hapa lazima atatabasamu, atacheka kidogo chap. Afu ndo ataanza pole sana, Mungu atakupa jingine hivi hivi hivi.
Oh.
Ngoja hata usda, hata mtoto wako. Mtoto wako mzuri mwambie sema mashallah.
Hata kwenye biashara, biashara yako nzuri mwambie sema mashallah. Yaani ailinde ile biashara, mwambie sema mashallah. Ne, ndo pale ndo ile husda unaivua. Mashaallah. Husda ile ndo unaivua.
Oh.
Husda bwana, husda ni shida she.
Okay. Mm.
Watu hawasomeshani kwa sababu ya husda. Watu wanaanguka na magari kwa sababu ya husda. Nikupe kisa.
Mm.
Kuna mtu alikuwa anatoa zawadi kati ya mchawi, kati ya mchoyo na mwenye husda.
Ndio. Mm.
Wakamwambia mchoyo, bwana wewe, kuna mtu anatoa zawadi. Ila wewe ukipewa moja mwenzio anapewa mbili.
Mhm.
Yaani ukipewa gari moja mwenzio wako anapewa gari mbili.
Na eh.
Wewe ukipewa nyumba moja mwenzio anapewa mbili. Unachofanyiwa wewe mara moja mwenzio anafanyiwa mara mbili.
Okay. Wewe si mchoyo?
Mchoyo akasema, kwa hiyo gari moja yeye mnampa mbili? Akamwambia ndio. Nyumba moja yeye mnampa mbili? Akamwambia mimi msinipe chochote. Ili mradi mwenzie naye asifanyeje? Asipate. Ah, Max bwana akamfuata mtu mwenye husda bwana.
Eh.
Akamwambia bwana yeye, kuna mtu anatoa mali.
Mm.
Lakini ukipewa gari moja mwenzio anapewa gari mbili.
Okay.
Ukipewa nyumba moja mwenzio anapewa mbili.
Mm.
Unachofanyiwa wewe mara moja mwenzio anafanyiwa mara mbili. Akauliza, kwa hiyo mimi gari moja yeye mnampa ngapi? Akamwambia mbili. Mimi nyumba moja yeye mnampa ngapi? Mbili. Mkinipa mimi pikipiki moja yeye mnampa ngapi? Mbili. Kwa hiyo chochote ninachofanyiwa mimi mara moja yeye anafanyiwa mara ngapi? Mbili. Akamwambia mimi nitoeni jicho hili. Unajua maana yake nini?
Yeye atolewe wewe.
Mawili. Yaani yeye atakuwa na afadhali anaona jicho moja, yule kule haone macho yote.
Kuliko wenzie.
Sasa kibao kikamgeukia, wakamtoa jicho moja.
Mm.
Akamwambia kamtoe, na akamwambia a, chochote wewe mara moja mwenzio mara mbili, kwa sababu wewe unaona jicho moja, mwenzio ataona mangapi?
Eh. Mawili.
Mawili.
Ah ah.
Sasa
Anapata mawili?
Yesu aone jicho moja, mwenzio atakiwa aone macho mangapi sasa?
Eh. Mawili.
Mawili, kwa sababu yeye anaona jicho moja na kila kitu unafanywa mara mbili.
Moja. Mara mbili. Kwa maana angesema atolewe yote. Okay.
Umeona sasa shida hiyo?
Ili asione kabisa.
Yeye asione kabisa. Sasa ni shida husda na shida, lakini husda kuna kuitibu husda na ni unaitibu husda kwa kimila ambazo zile tiba za mababu walizokuwa wanafanya.
Mm. Mm. Mm.
Zile huwa wanachukua za asili, wanachukua jiko la moto lenye moto linawekwa mbele pale likiwa linawaka lile, alafu yule mtu anakuwa amekaa hapa, alafu kuna kisomo kinasomwa mara 1115.
Mhm. Mm. Eh? Mara 1000?
115.
Okay. Ndio.
Kinasomwa kile kisomo, kinasomwa, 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 kinasomwa mara 1115.
Lazima itimie. Lazima itimie 1000.
Lazima itimie.
Ukisoma mara 1100
Haiwezi kufanya kazi.
haiwezi kufanya.
Kila wanapotangaza vita, atfa Allah, Mungu anazima. Atfa Allah mara 1115.
Mm.
Alafu anachukua lile jiko la moto lile.
Mm.
Akishalichukua anamimina kwenye maji. Wakati huo anamwambia, ya Rabbi, huu ni moto, lakini moto unazimwa na maji. Na mimi kama kuna mtu ananifanyia husda, fitna, ushirikina, uchawi, ananiloga, kuanzia sasa nazima kama makaa haya yanavyozima kwenye nini?
Mm. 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 Mm.
Kwenye maji. Unayachia chwa.
Okay.
Yale maji mnaenda kukoga.
Okay.
Lakini ule moto, yale makaa ya moto yasirudishwe tena kwenye moto.
Oh.
Yafukiwe. Yakirudishwa kwenye moto si yatawaka?
Natawa.
Na huku vitu vitafanyaje?
Itarudi.
Vitarudi. Hiyo ndio walikuwa wanatumia mababu.
Oh.
Wanazima husda kwa staili hiyo.
Umesema kwamba anakaa kwenye moto. Haungui.
Hakai kwenye moto.
Uh-huh.
Moto unakuwepo mbele kwenye jiko mkaa, yeye anakaa nyuma.
Ah.
Alafu nyinyi mnamsomea.
Ah, okay.
Sawa?
Sawa.
Zile aya 1115. Alafu anatumbukiza kwa nia yale makaa ya moto kwenye maji, alafu yale maji yanakoga.
Mm. Yeye ndo anatumbukiza au wewe?
We yeye kashika hivi ndio anatakiwa aseme, ya Rabbi, huu ni moto, lakini moto unazimwa na maji.
Mm.
Na mimi kwenye maisha yangu kama kuna husda, fitna, ushirikina, basi nazima kama makaa ya moto anavyozima kwenye maji.
Mm. Mm.
Afu yale maji yanakoga, yale makaa ya moto anaenda anayafukia sehemu. Hii ni njia ya kwanza ambayo walikuwa wanatumia mababu zetu katika kujitibia namna husda. Lakini nzuri sana hiyo njia.
Na hadi sasa hivi inatumika. Okay.
Lakini ya pili ni ya kisomo ambayo utayasomea maji ambazo sura Mungu kazisema, alafu utatawadha yale maji katika beseni yasidondoke nje.
Mm. Mm. Mhm.
Basi baada ya kumaliza unachukua yale maji unaanza kujimwagia hapa kwenda huko, Shwa.
Hapa
Kwenda huku hapa katikati hapa.
kwenda juu.
Unakwenda nyuma unakuwa umeivua ile nini? Ile husda nayo umeivua. Lakini ya tatu anaivua kwa mafuta ya mchanganyiko, yale mafuta aina 14 ambayo tunayo yanaitwa panguso. Yale unayatia kwenye maji ya kukogea. Lakini wakati unatia kwa nia. Alafu yale maji unakogea ndani ya siku 7. Unapigia deki ndani, unakogeshea watoto, unafanyaje? Basi Mungu anakuvua yale maradhi yote uliyokuwa nayo. Hizi njia tatu ndizo zinazotumika. Lakini Max, kuna kitu nimekigundua mimi kinaitwa kingamuzi. Kuna watu wengi wanapata taabu sana.
Eh?
Kuna dawa inaitwa kingamuzi.
Kinamu.
Ina mchanganyiko wa dawa nyingi sana. Lakini shida ya dawa hiyo sasa kwamba unalewa sana.
Unalewa
Kwa maana sio kama pombe inapokwenda kuingia ndani kufanya kazi. Yaani ile utakuwa unaitia kidogo katika kikombe cha maji unakoroga alafu unakunywa. Baada ya kunywa dakika 5 utaanza kuharisha au utatapika. Lakini wallahi wa billahi nakwambia hiyo dawa unamuona yule ambaye anayekufanyia uchawi.
Ashe.
Wallahi mimi nakwambia Max, watu wana vitu Max.
Unamwona yule aliyokufanyia uchawi,
Unamuona kabisa. Yaani Mungu anakuonyesha kabisa. Yaani ndio maana nikaita kingamuzi.
kingamuzi kile kinakufanya uone.
Unaona kabisa, unaona kabisa kwamba huyu mimi ndo ananifanyia uchawi, unaona kabisa.
Basi tu.
Max, kuna watu wanajua bwana, usione watu wamekaa, kuna watu wanajua sana, wanajua sana. Mimi mwenyewe mara ya kwanza naonyeshwa hiyo dawa nilikataa.
Eh?
Nimewapa watu kama 5 6 wananiambia tumeona kabisa.
Umewajaribisha.
Nimewajaribisha, lakini huwaspendi sana watu waone. Lakini inaenda ile inasafisha mwili wako, yani unakuwa mpya.
Unatumia siku ngapi?
Moja tu.
Siku moja tu.
Siku moja tu, wakati huo unataka kwenye kikombe unakunywa, wakati huo huo tu.
Wakati huo.
Inaitwa kingamuzi. Ila hiyo 20,000. Hiyo 20,000.
Hizo dawa unazitoa wapi?
Mi dawa najua, mimi si nimekaa na mababu. Mi dawa najua sana, najua sana dawa, najua sana. Mi najua sana dawa. Max, wewe nyumbani kwako kama wanga wanakusumbua, tiba yake ndogo sana.
Watu na tiba yake.
Wanga wanakusumbua? Chukua mizizi ya mtulatula na kivumbasi. Chemsha pamoja, alafu tia na chumvi ya mawe, pigia deki ndani.
Eh?
Mimi nimekaa na mababu, najua dawa sana. Hizi tiba tiba Max, najua sana. Wewe unaona ukiingia hapa watu wanakuja hapa unakuta hivi hivi hivi.
Mnafanya dua.
Unawafanyia dua, tunajua sana hizi tiba.
Watu wanajua kabisa Sheikh Shafi anajua Qur'ani tu. Kumbe na mambo mengi.
Mimi hata miti asili naijua sana miti asili. Bawasili sijui itafuta inaisumbua. Sasa bawasili ni kitu kidogo tu. Mafuta ya nazi tu. Na ule mjiti ukiufanya hivi unafanya nywi. Ushapata ule mjiti ule? Ambao ule tunaita kiufa uongo. Ule mizizi yake unaponda ponda, unachanganya na mafuta nazi, unapaka kwenye bawasili, alafu unakaa kwenye jiko unatanua miguu hivi. Ule moto ukupige kwenye ile sehemu ya bawasili. Siku 7 tu inarudi.
Hautaungua.
Haungui ile mvuke wake ule.
Ndio mfuko wake.
Haungui kabisa.
Lakini na yale ya aina 14
Mafuta aina 14 panguso nayo bawasili anatibia vizuri sana. 14 yale tunaita panguso, bawasili ndio tiba nzuri. Wengi sana wamepaka tu hivi. Wala usikae kwenye moto, paka tu hivi. Utaona kabisa mchezo unamalizika siku 7 8 unamalizika.
ndani ya siku 7.
7 tu bawasili inaondoka.
Unapaka asubuhi na mchana.
Ile unapaka asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Mimi nikikwambia wewe, mimi nimefundishwa dawa hata ya wanawake kurudisha sehemu zao zikiwa vizuri. Ipo siku Max nitakufundisha. Koko la embe tu ili. Koko la embe tu la nazi.
Hapo sasa.
Hiyo nitafundisha siku nyingine Max.
Hapo mbona pagumu sasa?
Unakwambia hiyo nitafundisha mtu anayetaka nione Max. Wallahi safi kabisa. Narudi katika uke wake katika joto zuri kabisa, inarudi safi kabisa. Hiyo siwezi kuitaja hiyo. Mtu akitaka kuone tu Max.
Okay, sawa. Lakini pale umetaja hicho kingamuzi. Hicho kingamuzi umesema kwamba kinapatikana
Kipo. Lakini 20,000.
20,000.
Ukitoka hapo mwili wako safi kabisa.
Eh?
Safi kabisa.
20,000 tu.
20,000 tu. Wala sio ni, yani unakuwa sawa kabisa.
Kwa sawa.
Vipo? Tu mwenyewe naita kingamuzi. Safi. Lakini Max kuna watu walikuwa wanakuja wanataka zile dawa za tezi dume zilituishia. Tumezipata, zipo.
Okay.
Bwaze zinatoka Lushoto ndani kabisa huko. Kwa jamaa ametuletea juzi tunazo. Ya tezi dume, vidonge vile viwili vya unga vile tezi dume zipo.
Kidogo.
Kwa hiyo yale matatizo wale wa tezi dume.
Yanaisha mkojo, matezo ya mkojo, UTI sugu, nini yote yanaisha kabisa.
Okay.
Zipo sana, sitaki kutumia tu.
Shafu, najua mambo mengi. Hutaki kutumia.
Mimi nimefundishwa mimi bwana, kuna kitu nimefundishwa lakini usiiweke Max. Mambo mengi mimi ninayo.
Hebu tupe neno moja bwana kwa wale ambao at least wanakuwa na sumbuka na malazi tofauti tofauti. Asilimia kubwa mashetani. Mashetani yamekuwa yakiwasumbua sana watu wengi. Unahisi tatizo linakuwa ni nini?
Mashetani bwana ni mengi sana, unajua. Mashetani mengi sana yameasi mengi sana. Yaani hii ni shida ya dunia hii. Shida ya dunia sana mashetani na kutupiana watu. Ndio ile tunarudi kwenye husda. Wote watoto wanadondoka mashuleni, wanafanyaje hivi hivi hivi. Yaani ni shida kubwa sana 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 sana. Watoto wengi wanaodondoka mashuleni ni mashetani tu. Shetani, watu wanahangaika sana hiyo tiba. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wakiwa na tatizo hilo waje, tutawasaidia. Tutawasaidia kwa uwezo wa Allah, atawasaidia.
Okay. Sawa. Nashukuru sana kwa kweli.
Asante sana. Usiache kusubscribe ili kula vitu vitamu Max Media.
Yes.